Bwana mtazamaji wa Wasafi Media, ripoti bado zinaendelea kutoka hapa kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Dodoma, ambapo tunaendelea na kesi ya rufaa ambayo wameikata wafungwa wanne ambao wanaendelea kutumikia kifungo cha maisha kwa kutenda kosa la kumbaka binti wa Yombo na kumwingilia kinyume na maumbile. Hapa namzungumzia Clayton Damas almaarufu kama Nyundo pamoja na wenzake watatu. Wiki iliyopita tuliweza kushuhudia hilo wakikata rufaa na leo rufaa hiyo inaendelea hapa. Sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na wakili ambaye anawatetea wakina Nyundo. Huyu ni wakili Mesha Kingamando, anazungumza hapa kuhusiana na mwendelezo wa rufani hii na sababu zipi ambazo zinapelekea wafungwa hao wanne kukata rufaa,
Nani waliokuwa wanashtakiwa nao kile kifungu cha sheria walichokuwa wanashtakiwa navyo, hukumu yake ni maisha. Kwa hiyo wenyewe wamepinga uamuzi, yani hukumu nzima, kwamba kuanzia usikilizwaji wa kesi wanaona kwamba hakutendewa haki. Ndio.
yani kwenye engo ipi?
Sasa ukizungumza kwenye engo ipi, wenyewe walipinga, na sisi mnajua kwamba kinachoendelea sasa hivi Mahakama Kuu ni kipi. Tumeshakata rufaa. Siku ya kwanza mlikuwepo ndani mkasikiliza jinsi tunavyosubmit zile sababu zetu. Kwa hiyo na imani kwamba mligundua kwamba kulikuwa kuna mapungufu gani kwenye mwenendo katika kesi ya msingi.
Okay. Lakini katika kesi ya msingi inaonekana kwamba ni kweli walitenda tukio hilo.
Hapana, mimi siwezi nikasema kwamba walitenda, kwa sababu kama wangekuwa wametenda hata wao wenyewe wangekuwa hawana haja ya kukata rufaa. Wao wanasema hawajatenda na ndio maana wamekata rufaa.
Okay, kwa hiyo wanakata rufaa kwa sababu hawajatenda hilo tendo la kubaka na kulawiti.
Yes, ndio maana yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, naona mmekuja na mabegi kama sita wiki iliyopita na leo tena mmekuja na mabegi. Haya mabegi yanaonekana na vitabu ambayo yana nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kuendesha hiyo kesi. Hamuoni kwamba mtakuwa mkisababisha hii kesi kuwa ndefu sana kwa sababu vitu ni vingi?
Sio ndefu, zile ni nyenzo za kufanyia kazi ambazo sisi tunazitumia pale. Kuna yani pale tunafanya kuna vitu vinaitwa reference. Ukizungumza, ukitoa hoja, unatakiwa urifaa kwenye kifungu cha sheria au kwenye kitabu fulani, maana zinaruhusiwa sisi kusapoti maelezo yetu, yani submission zetu tunaruhusiwa kusapoti na case laws, tunaruhusiwa kusapoti na vifungu vya sheria, tunaruhusiwa kusapoti na vitabu vya sheria vya watu ambao tunawaita wale prominent. Tunazungumza kwamba ni vitabu vya sheria ambavyo vinaruhusiwa, vinafanyiwa kazi. Yes.
Sawa. Lakini inaonekana ni vingi. Sasa tuone kwamba hii rufaa itakwenda kwa muda mrefu na tutachelewesha haki yao vijana hao ambao wanaendelea kutumikia kifungo cha maisha kwa sababu tu makabrasha yamekuwa mengi.
Hatuwezi tukachelewesha kesi kwa makabrasha amekuwa mengi, kwani tangia wamefungwa hadi leo hii tunaanza kusikiliza kesi, wamekaa muda gani gerezani? Kubeba mabegi sio kwamba kuchelewesha nani, mabegi ni nyenzo. Hata nyewe wenyewe mlishuhudia siku ya kwanza wakati tuna submit zile sababu za rufaa, tulikuwa tuna refer vitabu, dictionary, sheria, cases, tulikuwa tuna refer. Kwa hiyo zile sio kwamba ni kuna nini, zile ni nyenzo ambazo sisi tunabebea vitu ambavyo vinakuja kusupport rufaa yetu.
Sawa, na hii rufaa sasa hivi pengine itakuwa na mawakili wangapi watetezi? Maana mpaka sasa hivi tunakuona wewe pamoja na yule mwenzako,
Sisi hadi sasa hivi, hadi leo tuko watatu pia. Kama juzi tulikuwa watatu, alikuwepo yuko Sinia Wasonga, alikuwepo yupo Robert Owino pamoja na mimi Mesha Kingamando.
wewe ni wale wale.
Tutaendelea wale wale. Kama kuta watu watatujoin basi tutawaingiza kwenye quorum tukishaingia mahakamani.
Okay.
Yes.
Sana kwa upande wa serikali.
Asijajua ni wangapi, maana serikali na mawakili wengi na wanajibadilisha kila kukicha. Yes.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi pengine tutaona pia yule binti naye pia akija kuleta ushahidi wake kwa hiyo
Kuna hapa hakuna ushahidi hapa, na ndio maana kama unakumbuka siku ya kwanza wakati tunasikiliza hii kesi tulisubmit tu siku ya kwanza. Hakuna sasa hivi hakuna shahidi yoyote atakayeitwa. Hii ni submission, ni sisi mawakili kueleza mapungufu yaliyokuwepo kwenye kesi ya msingi, na wao wanatakiwa watujibu.
ambao kwa upande wa serikali.
Yes.
Na tutegemee nini sasa kwenye hii rufaa?
Sasa Hapana, tuwezi tukasema kwamba tutakuwa na ushindi kwa sababu mimi sio mahakama.
Tutakuwa na ushindi?
Mahakama ndio inayoona yenyewe kwamba kitu gani ambacho imeridhishwa nacho na ikatoa maamuzi. Mimi nikisema kwamba tutegemee na ushindi nitakuwa na preempt mahakama kwamba itoe majibu gani, ambapo sio kazi yangu. Mimi ni wakili, nifanye kazi yangu. Nikishamaliza kufanya kazi yangu, mahakama inachambua kile nilicho kisubmit pale, inatoa uamuzi.
Sawa, tunaingia leo ni sehemu ya pili na tunajiandaa kuingia tena kwenye kusikiliza hiyo rufaa. Tujiandae na kitu gani hapa nje baadaye?
Submission tu, tutakuja tuwaeleze kilichojiri ndani. Yes.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.